Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Zari The Boss Lady, moja ya posti ambayo ameposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameposti moja ya picha ya mwanadada mlimbwende kabisa, huyu anaitwa Zari The Boss Lady, shemeji yake huyu wa zamani. Picha hiyo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, imebua mada kubwa sana baada tu ya Juma Lokole kuandika moja ya ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi. Juma Lokole ameandika caption yake safi kabisa akisema kwamba Zari ni mzuri Tanzania nzima, akaweka emoji za makopakopa kisha akamtagi Zari the Boss Lady. Unaambiwa Zari the Boss Lady Tanzania hii hakuna mrembo ambaye anaweza kumfikia Zari the Boss Lady kwa mujibu wa Juma Lokole. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram anadai ya kwamba Zari ni mzuri kuliko mrembo yoyote Tanzania. Yaani kina Hamisa wafiki hapa, Wema Sepetu, sijui Irene Uwoya, sijui Jokate na Paula Kajala na wengine wengi hawawezi kumfikia Zari the Boss Lady kwa uzuri. Yaani kwa Tanzania hii Zari the Boss Lady anashika namba moja. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole. Sasa baada ya kuandika moja ujumbe huo umeibua maswali mengi sana, kila mmoja amezungumza la kwake. Kama huyu hapa alikuja akaandika, akaweka emoji za kucheka akasema huu unafiki aisee, akaweka emoji za kucheka, kwa hiyo ni mzuri kuliko vipenzi vyako wote, akaweka emoji zake tena za kucheka. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sema Uganda na sio Tanzania jamani, Zari ni mzuri Uganda sio Tanzania kwa kweli. Huyu hapa mwingine akaja akaandika maoni yake akasema wewe umesema sisi ni kina nani tukatae? Lakini huyu akasema kwamba kwa hiyo kamzidi Lulu. Unaambiwa kwa hiyo amemzidi Lulu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona jamani, mbona kafanana na Lady Ma? Kumbuka hawa si ni sister, lazima wafanane. Akaweka emoji za kucheka, yani aliuliza kisha akajijibu mwenyewe eti jamani, mbona kafanana na Lady Ma? Kumbuka hawa ni masista, lazima wafanane. Akamalizia kwa emoji safi kabisa za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba Tanzania nzima, akaweka emoji za kucheka, au Uganda nzima jamani. Lakini huyu akasema kwamba Juma mnafiki, Tanzania nzima wapi? Lakini huyu hapa, ila Juma mgombanishi wewe. Lakini huyu akasema Juma hueleweki wewe. Lakini huyu akasema kwamba we koma. Lakini huyu akasema kwamba mzuri lakini anashindwa kusafisha hata masikio ya mme wake, uzuri huo uko wapi jamani? Lakini huyu akasema kwamba ila Juma mnafiki jamani. Lakini huyu akasema kwamba Juma kazungumza kwa shemeji zake wote. Kurudi hapa kaamua kutuchanganya fuansi wake mpaka tujue jinsi ya kumind all known. Mind your business. Waambiwa Juma amezungumza kuhusu mashemeji zake, yani mademu wa Diamond Platnumz, huenda Zari the Boss Lady akawa namba moja kwa uzuri. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema time Juma, time Juma nampendaga, unafikiria unapendaga unafiki wako, lakini she's a beautiful. Lakini huyu akasema kwamba kumshinda Zuu na Esma. Lakini huyu akasema kwamba jamani, huyu dada ni mzuri, akaweka emoji za makopakopa, tuseme hana watoto watano. Huyu hapa akasema kwamba aisee, wewe mnafiki sana kazi, kwani Zari ni Mtanzania jamani? Unang'ang'ania na kupuliza, unang'ata na kupuliza, wewe mnafiki Jemo Beto. Lakini yeye akasema kwamba he, sasa unahusiana na nini na Tanzania? Yaani wewe Juma Lokole mtoto kiti cha mbele motoni, wewe ndio utakayeanza, mbona ghafla hivi? Lakini huyu akasema kwamba koma, huyu sio Mtanzania. Hivi Watanzania tuna matatizo gani jamani? Koma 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 koma, huyu sio Mtanzania. Watanzania tuna matatizo gani? Lakini huyu akasema sema Juma, akaweka emoji za kucheka, kama huelewi utapata shida sana, kama umwelewagi Juma utapata shida sana kumgundua.
Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwa kama ulivyo mnafiki Tanzania nzima, yani Zari the Boss Lady ni mzuri, alafu kama Juma Lokole alivyo mnafiki Tanzania nzima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajiweka vizuri, akaweka emoji za fire. Ana watoto watano, pesa ndo kila kitu, hazeheki, tutafute hela, acheni kugombana Juma, acheni kugombana Juma, tupostie mdada wewe mwenyewe mwenye watoto watano kutoka Tanzania. Juma, tupostie mdada mwenye watoto watano kutoka Tanzania, please tuone kama watalingana. Unaambiwa ni mrembo kwa sababu anajiweka vizuri, ana watoto watano lakini bado yuko vizuri, tutafute pesa. Lakini akaombwa Juma Lokole, tunaomba posti mama au mdada mwenye watoto watano kutoka Tanzania, alafu tuone inakuweje. Lakini huyu hapa akaja akasema Juma ashakuzalau darasa zako, lakini dada zako, kumbe alimaanisha dada zako, yeye akasema darasa zako. Lakini huyu akasema we kuna vyombo hujawahi viona, unaweza zimia mara tatu kama kwa uzuri wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fisadi kiwembe kazi wewe. Lakini huyu akasema kwamba ukitaka Zari anakuja Hamisa Mobeto, akitoka Zari anakuja Hamisa Mobeto, alafu anafuata Wema wa Sepetu kwa Tanzania au kwa warembo wa Diamond Platnumz. Lakini huyu akasema kwamba jamani, acheni uchoyo na roho mbaya, huyu lidada lizuri, hata wewe hata awe na miaka 60 bado atakuwa ni pisi ya kwenda. Watu wanasema kwamba Zari ni mrembo kweli kweli, Zari ni mzuri, wanaungana na Juma Lokole, lakini wengine wakimkataa akisema sio kweli, hawezi kufikia uzuri wa fulani na fulani. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.